Jeshi la Polisi Mkoa wa Pwani linamshikilia Isaya Kastam mkazi wa Ufipa Kibaha kwa tuhuma za mauaji ya mpenzi wake Faraja Chafu. Akizungumza na waandishi wa habari Julai 8 mwaka 2025, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Pwani Salim Morcase amesema kuwa tukio hilo limetokea Julai 7 mwaka 2025 saa 3 usiku huko Simbani Kibaha. Namnukuu, mtuhumiwa alimshambulia ambaye alikuwa mpenzi wake Faraja Chafu mkazi Kwa Mfipa kwa kumchoma kisu sehemu mbalimbali za mwili wake na kumsababishia majeraha makubwa, amesema. Amesema kuwa chanzo cha kumshambulia mpenzi wake huyo ambaye ni marehemu kwa sasa ni wivu wa mapenzi baada ya kutoelewana na kwamba alifariki wakati akikimbizwa Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Pwani Tumbi kwa ajili ya matibabu. Baada ya kumshambulia kwa kisu mtuhumiwa alitoroka, lakini baadaye alipatikana maeneo ya Kigamboni jijini Dar es Salaam baada ya kujaribu kunywa kitu kinachodhaniwa kuwa ni sumu ili ajiue, amesema. Amesema kuwa mtuhumiwa huyo anaendelea kupatiwa matibabu na atakapopata nafuu hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake, na mwili wa marehemu umelazwa katika hospitali ya Tumbi kwa ajili ya uchunguzi wa daktari. Mjumbe wa mtaa huo Yusuf Kalala amesema kuwa marehemu huyo ameishi kwa miaka mingi katika eneo hilo na kwamba maisha yao yote wamekuwa wakitengana na kurudiana. Namnukuu, wamekuwa wakitengana na kurudiana, lakini tukio hili ni kubwa na limetushangaza wote, amesema. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Nasra Madenge amesema kuwa taarifa hiyo imewashangaza na kuwahuzunisha kwa kuwa ni tukio la kikatili. Tunaendelea na mipango mbalimbali, tunashirikiana na wanandugu ili kuhakikisha marehemu anazikwa au anasafirishwa, amesema. Wakati huo huo, kamanda huyo wa polisi amesema kuwa watu 11 wamejeruhiwa baada ya basi la abiria kupinduka maeneo ya Mdaula wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani. Amesema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni baada ya dereva wa basi la abiria kutaka kuyapita magari yaliyokuwa mbele yake bila kuchukua tahadhari. Namnukuu, ajali imetokea leo Jumanne saa 5 asubuhi ikihusisha basi kampuni ya Kidinilo lililokuwa likitokea Kilosa kuelekea jijini Dar es Salaam limepinduka na kuingia ndani ya mfereji, amesema. Amesema kuwa kati ya majeruhi hao 7 wamelazwa kituo cha afya cha Linze na watatu wamelazwa hospitali ya Msoga wakiendelea na matibabu. Amesema kuwa wanaendelea kumtafuta dereva wa basi hilo ambaye alitoroka baada ya ajali.